Slippersyamtapel hapa tukiwa ndani ya Rapho aka Rapho YouTube channel. Guys, tunawaambianga aje, consider subscribing hapo hivi. Ama inakuwaje Kanairo?
Kabisa kabisa.
Leo tuko na yule mtu, yule mtu guys.
Big artist manze, msanii mbigi.
Inakuwaje ma?
Niko poa.
Aha.
Uko freshi
Tunakuita nani?
Mi naitwa Rinto msanii, utaweza niita Omoisiri Yonge kwa Kikisii.
Msanii.
Kwa Kikisii.
Aha, hiyo.
Na unaonekana umechaza ni kama mistari unazitema ile mbaya nini?
Kwani unapiganga gym ama ni bodyguard ya nani? Eh?
Ama ni bodyguard ya Khaligraph?
Hapana, mi nakuanga hivyo because mi nakuanga hivyo.
Wewe ni bouncer? Aha.
Unakwanga hivyo, unaendanga gym nini?
Mm.
Hapana.
Wasanii wengi huwa waendanga gym nini?
Eh.
Mimi niko hivyo tu, yaani niliumbwa hivyo.
Uko na mwili tu kama ya Harmonize, Konde Boy, Konde Boy. Eh.
Kwa hivyo.
Eh,
Okay, okay.
Okay, for the first time sana kuona hapo wakuite nani?
Mi naitwa Rinto.
Linto.
Eh, nafanya mambo na music.
Unafanya music, wewe ni artist.
Mi ni artist.
Yaani unafanyanga
Unapiga ngoma gani? Ngoma gani hapo unapiga?
kwa industry?
Mi napiganga ngoma za mapenzi, hizo ndo bongo kabisa.
Hizo ndio bongo sasa.
Bongo.
Ehe.
Mapenzi.
Muziki inakupelekaje man?
By the way, mi naridhika nikiimba ngoma ya bongo hapo hivyo.
Na mbona sasa ukadecide kufanya bongo hukufanya gengeton, hukufanya gospel, mbona ukafanya bongo wewe nini bongo ni imekuinspire kufanya hiyo nini?
Kufanya bongo.
Unajua kwa hii dunia kuna wenye wanakula nyama, kuna wenye hawakuli nyama na kuna wenye
Ehe.
so mimi nilijipata tu sikuli nyama, si unaona?
Eh. Mm. Eh, mhm.
So mimi nikaendea sasa omena.
Omena.
So mi napiganga omena kabisa.
Mhm.
Eh.
So
Umekuwa kwa industry for how long?
Nilianza hivi juzi hivi vile corona iliingia hivi 2020.
2020. Na wacha sasa niulize hivi. Ni nini tu ulikuwa ni ilikuinspire ukasema yes, now I can do music? Ni nini sasa ikuonyesha tu wewe ukajiamini naweza ingia studio, naweza ingia studio nijitume?
Ukajiamini ukasema mimi nataka kufanya music.
So nikianzia kwangu, nilikuwa na mrembo.
Mhm.
Mhm.
So mrembo akaniacha, ikaenda hivi hivi akaniacha.
Ulipigwa character development ama ni
Si ni hivyo? So
Aha.
nikasema sasa kenye nifanye, si ameniacha, nitaweza fanya acha nimtumie message.
Aha. Mhm. Mhm.
No simu yangu wa pepi.
Mhm.
So nikaamua acha niingie studio nichape ngoma kabisa.
Mhm. Alafu unajua kuna watu wanasema oh, msanii msanii, wape vitu, wape watemee, wewe unatemanga.
Watemee vitu, watemee mafans ndio.
So hiyo ngoma niliimba, nilikuwa naulizia mbona unadai tuachane na wewe.
Mhm. Mhm. Mstari tupe tupe.
So ilikuwa inaenda hivi.
Temea mafans nini?
Wakutambue.
Freestyle manze.
Baby mbona wadai tuachane nawe, tuachane nawe baby, tuachane nawe. Baby mbona wadai tuachane nawe, tuachane nawe baby, tuachane nawe. Cheki figa
Wewe.
na tabia kiuno nacho unanikata baby.
Twende. Ah, yeah, yeah, wewe, wewe, Linto, Linto.
Wasanii unasikia kali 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 kali.
Huyo ndo ule msee manze, huyo ndo ule msee. Eh? So we
Sasa na nikuulize, time huyo demo alisikia hiyo song, alifeel aje ama alicomment nini?
So unajua
ama bado alirudi?
Ama
huyo demu hiyo ngoma haikumfikia hivi hivi.
Mhm. Mhm.
So nilitumia best yake akaenda akampelekea hiyo ngoma.
Mhm.
Juu sasa
Mhm.
sikuwa na trend sana kwa YouTube, angenipata kwa urahisi.
Mm.
So nikatumia hiyo rafiki yake akampelekea, so message ikamfikia sasa.
So message ilimfikia. Alirudi, alirudingi.
So akamaliza wiki moja ya pili ndio akarudi sasa.
Bado saa hii ako mama, mama bado ako.
Ako eh.
Ongelesha mama, ongelesha mama.
Yo man, mama, kama unaniona hivi, mimi si mtu hivi hivi. So kuniacha acha achana nayo.
Aha.
kabisa mwambie.
Tukuje kwa pamoja hivi tutengeneze familia ama si?
Boom, message inamfikia. Maona hiyo message ishakufikia. Alafu nani anakuandikianga hizi ngoma ama unaandikiwa?
Yeah.
Ama unajiandikia.
So hizi ngoma by the way siandiki ngoma hapana.
Mhm. Mhm.
So kama hiyo yenye ilikuja sasa, si ilikuja hivyo hiyo ni message, ilikuwa message.
Okay, ndio nasemaje? Hiyo mistari yenye ni hiyo wimbo. Ni mtu anaendanga na unaenda unanunua wimbo kutoka kwake kama amekuandikia, ama wewe mwenyewe tu unaketingi tu chini unaandika?
Unaandika.
Mimi ninaketi chini, ninaandika ngoma, lakini si zote ninaandika.
Kuna zenye unasaidiwa kuandika?
No.
Zote una cram.
Kuna ngoma yenye ninaandika, yani ile yenye ninaona hii mistari ni ngumu kiasi, hiyo ndio nitaandika.
Ni ngumu kiasi. Ingine unashika tu kwa
Hiyo ingine sasa, ikifika ni time ya kusema ninaenda studio, hata kama sijui ngoma kuanzia saa hii, ikifika jioni hivi nipate kuna chorus, so mi naingia nachapa hiyo kitu kabisa.
Ngoma inakuja tu na flow tu kutoka kwa kichwa.
Si ndio?
Hey, manze, hii ni noma, hii ni noma, huyu ni noma.
Hiyo ni creativity ingine.
Huyu ni mnoma, huyu ako ligi yake manze. Ehe.
Sema ya challenges gani una face kwa hiyo music industry ya Bongo?
By the way, challenge moja ni hii. Kuna wakati nilikuwa nataka kuingia studio sasa kutoa hiyo ngoma ya mapenzi hiyo. Nikaambia rafiki yangu mmoja ninataka kuingia ndani studio nifanye recording. So rafiki yangu nikamwambia sina pesa, utaweza nisaidia pesa kidogo juu utaweza nisaidia pesa kidogo juu kuna
Ongeza sauti kiasi.
Umekwama.
nimekwama mahali hivi. Akaniambia by the way
Sema shida ya challenge kubwa ni do, ni pesa.
Ni do, ni do, ni do.
do, eh. Aliniambia kitu moja, enda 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 ufuge kuku upate do. Si unaona?
So final video umetoa.
Nimetoa vitu mingi sana.
Okay, sasa ni msanii yupi hapa na kuinspire maybe kwa Kenyan industry music?
Ya Bongo.
Nani mwenye anakuinspire kabisa unataka kufika level yake?
Yaani ninaona kwa life yangu sasa tukikutana na Rayvanny, by the way tutaweza fanya machambo sana.
Na Kenya.
Kenyan, kwa Kenyan.
Kenyan music.
Tuko na kina Otile hapo.
Tuko
Arrow Bwoy.
Kenyan music.
Willy Pozze yako.
Wako.
Sasa Kenyan music nikipata Nikipata huyo nani Willy.
Hata Apoko aliingia game. Willy Pozze.
Willy ananipambanga mbaya sana.
Unapenda Willy ama unapenda Pozze ama unapenda ngoma zake?
Ninapenda ngoma zake na vile tu ana react kwa nini.
Ongereza Pozze.
Bose man, ni support bana, ninakutafuta.
Akupate wapi?
So mimi ninapatikana Kisii, ukikuja Kisii mahali anaitwa
Platform zake, kwa platform zake.
Unajua social platform akupata wapi zako?
Zako.
Ingia YouTube, search Rinto Msanii, subscribe kidogo hivi, alafu utanipata hapo Willy. Facebook ninajiita Rinto Msanii, Instagram Rinto Msanii, Twitter Rinto Msanii, bado TikTok ni Rinto Msanii, utanipata huko pia.
Instagram, Twitter, TikTok. Sasa hapa before tumalizie hapa Kisii, ni msanii yupi una feel unaweza fanya naye ngoma?
Yeah, man. Msanii wa Kisii, by the way ni Dr. Rapha.
Dr. Rapha.
Anajiita Danry.
Danry.
Nikimpata hivi, au huyo naye anaimba poa sana.
Tupe mistari, tupe kamwisho tukimalizia, tupe kamwisho, tupe
Kamwisho.
Sema kwa nini?
kamwisho, kamwisho.
Mafans ka freestyle kamwisho.
Kamwisho.
Ja, ekieni obwate yogati omwana amaene tonati indangereria kina ronati egaki mochunge mbang'ake penati rinte ebinto nkoimboti ebinto amaene nkoripoti ng'ora ng'ora gaki nkemoti naende ochunge mbang'aki obiti.
Wewe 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 wewe.
Yo, man.
Hii ni kali, tumalize hiyo tukimaliza, watu tukimaliza hii video tu. Guys, tumekuwa tukipiga hapa story na Rinto, umesikia hapa, umtafuta hapa YouTube Rinto, unapata tu vitu zake noma noma.
Rinto. Kali kali.
Niwaambie hivi, support yenu muhimu. Consider subscribing hapo chini. Rudi hapo hivi search Slippers ya Mtapeli, nipe hiyo support, subscribe tukisonganga. Boom.